Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala jami'il ulumi wal hikam Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa salawati wa ala alihi wa ashabihi dhawi tuqa wal himam. Amma ba'd, ashhadu annahu bu'itha litawhid al-kalima wa likalimati at-tauhid, fabalagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana fi mahajjati al-bayda. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah Jalla Jalaluhu ambaye bado anaendelea kutumiminia neema zake nyingi tunazoziona na tusizoziona. Zote hizo tunashindwa na ulimi wa kuweza kutoa shukrani zinazostahiki kwa neema hizo, lakini kwa nia zetu tunamuomba Mwenyezi Mungu atukubalie kwa udhaifu wetu shukrani zinazotoka katika nyoyo zetu na ndimi zetu na mili yetu. Na Sayyidina Musa aliwahi kumuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rab, kaifa ashkuruka haqqa shukrik, ya Rabbi, vipi naweza nikakushukuru ukweli hasa mpaka watu wakajua kwamba huyu bwana kashukuru. Wa shukri laka na'matun ukhra tahtaju ila shukr, kwa sababu ninaposema alhamdulillah, hiyo taufiki ya kusema alhamdulillah nayo ni neema nyingine ushanipa, nayo pia inahitaji shukrani. Sasa mimi sijui nishukuru vipi, sababu kuna watu wengine hawajafikiwa ile kusema alhamdulillah, hajui ye kila kitu anaona amekipata kwa uwezo wake, hodari wake, nguvu zake, elimu yake. Lakini mimi ninajua Nabii Musa kwamba shukri ile kutoa shukrani kwangu ne'matun ukhra, nayo ni neema nyingine umenipa, nayo pia inahitaji shukrani. Mwenyezi Mungu akampa wahi Nabii Musa akamwambia, ya Musa, man arafa dhalika faqad shakarani, kama mtu anatambua hilo, basi hiyo kutambua tu kwamba hata kule kusema alhamdulillah nako ni neema inahitaji shukrani, ukijua hilo tayari wewe umenishukuru hata usiposema. Basi tunakushukuru ya Rabbi kwa neema hizi tunazoziona na nyinginezo ambazo hatuzioni. Mimi nimekuwa na fahari kubwa kualikwa katika madrasa hii kutokea tulipoanza kutia mguu katika kisiwa hiki, na kwa udhaifu wangu nilokuwa nao mkanichagua kwamba ndio mgeni rasmi katika hafla hii na kutoa vyeti kwa talabatul ilm kwa muda mchache uliopita. Na fakhri kubwa sana, na hii itabakia kuwa ni athar katika maisha yangu na katika mwendo ambao tunakwenda. Mwenyezi Mungu atupe ikhlas. Na shukrani za dhati nyingine ninatoa vile vile kwa waasisi wa madrasa hii kwa hatua waliopiga mpaka wakafika hapa, min alqimma kule mpaka mwisho. Kwa hakika namshukuru kila mkubwa na mdogo, wa kike na wa kiume, kwa sababu ninatambua kwamba kazi hii kubwa ilihitaji juhudi kubwa sana. Mudirul am, naibul mudir, almudarrisun, hata talaba wote kabisa, kwa coordination au insijam baina aljamii, ndio matunda haya tunayaona leo. Lakini wale wanawake wake za walimu waliokusomesheni, Hawa hawasahauliki, kuanzia juu mpaka Sheikh Mudir, mkewe Alhadhira Alghaiba, ambaye ametoa utulivu mpaka akabakia katika kisiwa hiki na mazingira akakubaliana nayo, akawa yamo ndani ya damu yake. Maana wanawake wana matatizo, wakianza kucharukwa au atasema bwana, mimi sikai tena hapa, kumbe kishaambiwa huko tuhame. Wao ndio walioleta utulivu, kwa sababu katika Quran masdaru sakina minan nisa, masdaru sakina minhun, ile chimbuko la utulivu natoka kwao. Al-Imamu Shaabi alipokuwa anadarsisha darsa zake, mara akaja medi wake khadima, akamwambia taqulu sayyidati laqad nafida ad-daqiq min al-bait, mkeo anasema unga wa kupika mikate umekwisha. Anamwambia Imam Shabi, anasema laqad ansaitini 70 mas'alatan kuntu a'dadtuha lihaula, hile kuni frustrate umenitia nimekuwa harija kwa kauli kuniambia unga hakuna nyumbani, mke wangu ananipa salamu hizo, maanake we somesha hapo, lakini ukijua huku unga hakuna, ukija hapa utakaa njaa. Basi kauli hiyo tu anamwambia umekwisha kufuta, umenisahaulisha masala 70 nilikuwa nimeshayaandaa kwa ajili ya hawa wanafunzi. Masala ya njaa, ya utulivu ndiyo yanaweza kusababisha wanafunzi wakatoroka, walimu wakasema basi mimi na nyinyi maasalam, kama kuonana peponi, mwaka mzima sijala nyama, akaondoka. Lakini kwa hakika kabisa utulivu umeanza kule nyumbani, walimu wakatulia kwa sababu wametulizwa, sakina ikapatikana. Bila ya hivyo maisha yao kungekuwa kuna sikina, hakuna sakina. Mwenyezi Mungu ajalie hayo yaendelee, tupate na matunda mengine na mengine na mengine. Ndugu zangu wanafunzi ambao mmetakharaj, napenda niwahusie na napenda wasia huu unifikie mimi mwanzo kabla ya nyie. Unasema alladhi ya'muru an-nasa bittuqa wa ghayru taqiyin ya'muru an-nasa bittuqa katabibin yudawi an-nasa wa huwa alilu. Aliyeamrisha watu mambo mazuri, ucha Mungu, wala yeye mwenyewe haujui. Ni sawa sawa na daktari anatibu watu lakini anaumwa yeye. Na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kwamba isiwe ndio mwisho wa kusoma kwenu kwa kutoka hapa. Mnaendeleza kwa kujiendeleza wenyewe na kuendeleza tena na tena nafsi zenu kwa ajili ya kutafuta ilmu mpaka kufa kwenu. Hilo liwe katika dira yenu. Idha ghamarta fi sharafin marumin fala taqna bima duna nujum. Waislamu hawatosheki na kitu kidogo, bali endelea kutafuta mpaka uhakikishe unafika katika nyota huko, yani unafika mbali. Usiseme tayari mimi hapa nimeshatoka, nimeshamaliza, nimemaliza kila kitu. Wasil, wasil almishwar, njia ya elimu bado ni refu, na fakhri ya pekee ni elimu ambayo kafa bililmi fakhran, yule anayesifiwa kwamba ni alim hufurahi hata kama ni jahil. Hiyo tu inatosha kuonekana ilmu kweli ni kitu kikubwa, na inatosha kwamba ujinga ni madhmum. Mtu yote akiambiwa mjinga anakasirika, hata kama ni kweli. Kuwasilu. Ikiwa hii hali ambayo mnatosheka nayo hapa kwamba imekwisha kabisa, itakuwa sio insaf. Wasil almishwar, Bado unarudi kwa shekhe wako, kwa shekhe wa shekhe wako, bado unatafuta elimu zaidi kwa ajili ya better future, mustakbalun ra'i. Kwa sababu tumesomewa hapa, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Tumesomewa hapa, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, ta'allam falaysa almar'u yuladu aliman. Haya mazungumzo mnayajua. Walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilun. Haya ni mambo ambayo ni maarufu. Ndugu zangu, mkilifanyia kazi hilo, mtakuta maendeleo ya dini ni makubwa na umma kila kukicha unapata sahawa ya hali ya juu. Kitu cha pili ambacho nawahusia, muwe na maneno mazuri. Maneno mazuri katika hii dunia leo yanapotea kwa watu. Nikisema maneno mazuri, unajifunza kuwa selective. Takhtaru alkalimat qabla an tatafawaha bi ayi kalima au ayati kalima. Unakipigia hesabu kwanza, je, kina kiwango gani kilima hiki? Sio linalokuja tu katika ulimi wako ndio hilo hilo. La, Mtume wetu aliambiwa katika Qur'an na maneno bado yanaendelea, ilaihi yas'adu alkalimu at-tayyib wal amalu as-salih yarfa'u. Allah kwake kuna panda maneno mazuri. Bali hadithi ya Mtume inasema inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Kwa nini hatujifundishi kusema maneno mazuri? Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali isipokuwa kizuri. Lazima uwe una create maneno mazuri, unajifunza kuwa mtu wa kuchagua neno la kusema. Ittaqun nara walau bishiqqi tamra faman lam yajid fabikalimatin tayyiba. Hata neno zuri Mtume anasema ni sadaqa. Huu ndio uzuri wa Uislamu. Mpaka anasema tabassumuka inda wajhi akhika sadaqa. A smile on the face of your brother is charity. Wale wazungu waliposema maneno hayo wala hawakujua kama ni hadithi, kumbe ameshatangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuyasema maneno haya. Umeshindwa uzuri wa kutoa maneno, uso wako uwe na bashasha. Hivi ndivyo anavyotakiwa daia. Akiwa hivyo watu watakuwa hawamchi, hawamuogopi kama ni suali wanamuuliza. Kuna baadhi ya watu unaogopa mpaka kumuuliza, kwa sababu kila ukimwona uso wake ameukunja na macho yake ni mekundu, na kila hali yeye ana hasira tunaye, hata hana tawadhu kwa wadogo wale wakubwa, lakini anacheka, anafurahi, na humble, mtu mtulivu, unakaa naye pembeni. Daia ana mambo mengi anatakiwa ajipambe nayo. Moja katika hayo ni maneno mazuri, kwa sababu wewe utakwenda kuwa kiongozi kule. Mwenyezi Mungu anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana, ndio maneno mazuri. Waite watu kwa hekima, nalo ni jambo lingine hilo, na maneno mazuri. Tujifunze kusema maneno mazuri kwa watu, kwa sababu maneno mazuri yanaacha athari. Maneno mazuri yanapamba ulimwengu. Maneno mazuri yanaleta mabadiliko na mapinduzi katika maisha ya mtu. Ndio maana mtu akitaka kumhadaa mtu anamtungia maneno mazuri. Mara nyingine wala sio mkweli, lakini anataka kuvuna tu baadhi ya vitu. Mara nyingine huchupa mipaka, lakini ikipatikana ikhlas ya moyo na ulimi ukawa unakisema, basi yakhruju min alqalb wa yaqa'u fi alqalb, inaacha athari kubwa sana. Wanawake huwa wanadanganywa na wanaume, wewe mimi silali kwa kukuwaza wewe. Ukifika ukimuuliza kwao, unaambiwa bado kalala.
Wewe si ulisema ulali wewe? Akisema silali, kaka huyu ananipenda. Mimi sili, ukifika unaona tonge alilopiga. Wewe si ulisema huli? Maneno mazuri hayo yanaacha athari. Unaona mtu amepata wazimu fulani, hali kwa ajili yangu, kumbe anakula mpaka anashiba, anavimbiwa. Maneno mazuri. Ukiwa na maneno mazuri hata nyumbani, jau atmosphere ya pale nyumbani inakuwa nzuri. Baina yako na wazazi wako kuna maneno mazuri, baina yako na watoto wako kuna maneno mazuri. Kuna baadhi ya nyumba ukiingia unatamani umalize haja zako utoke. Baba katukana tusi hili, mama katukana lile, watoto wameongezea lile. Hata kama yuko babu pale anaongezea na mengine, yeye ndo anafanya amaliyatul jarahia katika matusi yote pale. Inakuwa nyumba kama ni kiwanda cha matusi. Haya, tutaishi vipi? Tuhawalu alhayatu ila jahim la tutaq, maisha inakuwa ni jahannam. Baba ana matusi yake, mama ana matusi yake, watoto wana matusi yao, hata babu ana matusi yake. Ndio, huna neno zuri la kusema, utawafundisha nini watoto pale? Lakini watizameni watu waliokuwa wanajua kusema. Mmoja, siku moja Bwana Mtume Muhammad alikuwa na ami yake Hamza. Wanasema Hamza ibn Abdul Muttalib alikuwa mkubwa kwa Bwana Mtume kwa kiasi ya miaka miwili mitatu. Akaulizwa siku moja, anta akbar am Rasulullah, wewe ni mkubwa au mtume ndio mkubwa? Saidina Hamza akaona haya kusema huyu mdogo, mimi ndo mkubwa, mtume mdogo. Maana neno mdogo tu, kama yuqallilu min sha'nihi wa min azamati. Akasema Rasulullahi akbaru minni walakinni wulidtu qabla rasulillah, mtume ni mkubwa kuliko mie, lakini mie nimezaliwa kabla yeye. Ikhtiyaru lkalimat, watu wakafahamu nini anakusudia. Anatoa heshima kwa daraja aliyokuwa nayo mtume. Na ukitizama kweli mtume ni mkubwa, mtume nabii, yeye ana cheo chake, sayyidu shuhada kama tunavyomsoma katika historia, lakini na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anaandamana na Sayyidina Abubakar walipotoka katika ghar Hira, huku kumeshatolewa tenda, man ata bi Muhammadin hayyan au mayitan falahu mi'atu naqa. Watu wanamuuliza Abubakar njiani, man hadha alladhi yasiru ma'ak, nani huyo? Akisema Muhammad itakuwa ameshatoa siri. Akisema mtu mwingine, yeye ni Abu Bakr ni Siddiq, sio Abu Bakr ni al-Kadhab. Lakini atasema nini? Sema hadha hadin yahdini tariq, huyu ni muonyeshaji, ananionyesha njia. Wale wakafahamu kwamba ni wale watu wanaokodiwa kazi yao kuonyesha watu vichochoro vya Maka, lakini Abu Bakr amekusudia kwamba huyu ananiongoza njia iliyonyooka, wa innaka latahdi, kama vile alivyosema Allah. Ikhtiyaru lkalimat yanaacha athari. Mtume anatabasamu, anacheka, anafurahi. Marida alhabibu fazurtuhu famaridtu min hadhari alayhi. Mmoja alikwenda kuambiwa rafiki yako anaumwa, mgonjwa taabani. Akasema sahibi yangu aliumwa, fazurtuhu, nikaenda nikamzuru, basi famaridtu min hadhari alayhi, nikaumwa mimi kwa ile kumuonea huruma. Hivi ndivyo unavyoumwa. Nikaondoka pale, maradhi yake nimeyabeba mimi. Wa ata alhabibu yauduni, sahibi yangu naye aliposikia naumwa mimi akaja kunizuru. Alipokuja anasema fashufitu min nadhari ilaihi, mimi nikapoa kwa kule kumtizama yeye. Nilienda kumtizama nikaumwa kwa kuwa na tahadhari. Yeye alipokuja kunizuru nikapona kwa mapenzi yetu yalivyokuwa. Suala la pili, na wahusia ndugu zangu kujipamba na nguo ya akhlaq. Dawa ikiwa imekosa hikma na maneno mazuri na akhlaq, Huwa unamtukanisha Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu yeye ndio sayyidu dua. Alipokuja Maka, watu wengi hawakuwa wana habari katika Hijjatul Wada. Sasa kila watu walipokuwa wanaambizana habari, ule msikiti Masjidul Kaaba ikawa unajaa kidogo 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 kidogo, mpaka Mtume watu wakajaa. Alikuwa ameshafika katika Masaa ya Safa na Marwa, mwenyewe anakwenda kwa miguu yake tu, anapiga saba ashwat, lakini kapiga shauti moja tu, watu wamejaa hivi, kila mmoja anataka amuone Mtume. Bwana Mtume akafahamu kwamba watu wanasongamana kwa ajili yake, nifanye nini wanione wote? Ndipo alipoanza kupanda ngamia, akasai huku akiwa juu ya kipando, wanamuona. Ndio ikapokelewa kwamba Mtume katika hija yake alisai akiwa yuko juu ya kipando, na hata hija ya mwisho, nini, nguzo ya mwisho ile tawafu rukn au tawafu ifada au tawafu alfarida au tawafu ziyara, Bwana Mtume alitufu pia akiwa juu ya kipando, watu kila mmoja wamuone. Anawapa watu fursa, anawaachia na wao wastarehe kwa kumtizama. Maana ulikuwa ukimtizama Mtume tu unapata habari. Anasema Abdullah ibn Rawaha, kama zisingekuja aya wala miujiza yoyote kumwelezea Mtume, lakana mandharuhu yumbika bil khabar, ule uso wake tu unatosha kukupa nini alivyo Mtume Muhammad sallu alaihi. Basi muwe na akhlaq. Akhlaqi ndicho chombo kikubwa binadamu anachopata heshima nacho. Anasema innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat, watu wote hubakia katika hii dunia wameacha historia nzuri kwa sababu ya tabia. Fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu, ikiwa wao watakuwa hawana adabu, hawana akhlaqi njema, basi wujuduhum kaadamihim, hawana thamani ya kubakia. Ndio maana katika hadithi nyingi Mtume sa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa ahasinukum akhlaqa, watakuwa karibu nami siku ya Kiyama. Akhlaq, akhlaq tena akhlaq. Huwezi kuwatosheleza watu kwa mali, hata ukiwa milionea kiasi gani, lakini unaweza ukawatosheleza kwa tabia njema. Kwa tujipambe na akhlaq njema ili tupate kuubadilisha ulimwengu kwa tabia tu. Bibi Khadija alipotaka kumweleza Mtume kwamba Mungu anakupenda, alimuelezea kwa mambo fulani tu ya tabia. Innaka tasduqu alhadith, tasilu arrahim, tahmilu alkull, tuqri aldhaif wa tu'inu ala nawaibi zaman. Mambo matano yaliyokuwa yote ni makarimul akhlaq, kwamba Mungu hakutesi wewe kwa sababu unasema ukweli, unasaidia watu, umkarimu, unaunga koo, ni mtu ambaye unapendeza katika mambo yako. Kwa hiyo hata mema mtu anayoyatenda na tabia zake ni sababu ya kuokoka kwake katika maisha. Ulimwengu tunashuhudia mmomonyoko wa maadili, lakini tarbia mnayopata hapa sio kwamba muiache hapa hapa, mwende nayo mnakokwenda na mkawafundishe wengine, kinywaji mlichokunywa nyinyi mkawanyweshe wengine, na hapo ndipo utaona development na maendeleo yanaendelea katika umma wetu wa Kiislamu. Tusiache hapa hapa, twende nayo makwetu, na ukifika kule anzisha harakati za da'wa. Usisahau misingi ambayo umepewa na walimu wako, usisahau kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hichi ni kitu muhimu sana. Jambo la mwisho, ndugu zangu, tuwape msaada wa hali na mali vijana wetu, viongozi wetu, walimu wetu, msaada wa kila hali kwa ajili ya sisi kuparticipate katika jambo la elimu. Man kana lahu malun falyusaidhum bimalihi wa man kana lahu quwwa falyusaidhum biquwwatihi.
Yeyote aliyokuwa na uwezo fulani katika jambo la dini asiseme mimi sina. Ukiwa nacho chochote, saidia katika kuendesha gurudumu la elimu, kwa sababu dirham moja tu itashinda 1000 dirham kwa kutolewa kwa hakika. Hiki ndicho nilichokuwa nacho, ili watu wapate kuendeleza mbele dini na elimu. Hilo ni jambo muhimu sana. Taasisi za elimu leo hazikubahatika. Matajiri wa Kiislamu, muhsinun, wao mali zao zinatumika zaidi katika michezo, lahwi. Utasikia kuna kundi la taarab fulani limepewa vyombo vipya, mtu ametoa ufadhili kwa kundi la dansi fulani vipya, kisha naambia ukumbi fulani leo mpaka majogoo. Mtu aoni tabu kutoa mali yake kwa ajili ya mambo ya kidunia yanayomalizikia hapa, lakini anaona ubakhili kutoa dirham kwa ajili ya elimu, akamsomesha mtu, akamsomesha mtoto, kesho Uislamu ukapata fadhila. Na waasa ndugu zangu waliokuwa na uwezo wa fikra, uwezo wa mali, uwezo wa nguvu, uwezo wa hali zote, watumie uwezo wao kwa ajili ya dini hii, ikiwa ni faida kwao. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, khairi yoyote, hakusema malin, min khairin tajiduhu inda Allah, mtaipata mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu awajalie kila ambao wameanzisha mambo haya katika kheri, ziada ya umri na baraka katika umri wao, na haya yote awaekee katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama, na yawafai yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Hapa inshallah nitakoma, na kwa mara nyingine tena na kushukuruni kwa kunipa fursa hii kuweza kuongea mawili matatu na kuacha athar katika kisiwa hiki.